Habari za asubuhi tena. Ninawashukuru sana kwa kuitikia wito na kuja. Ukizingatia kwamba leo ni siku ya Jumapili na wengi wetu tuko kwenye mapumziko ya mwisho wa wiki. Nimeona niwaite tuzungumze machache kwa kifupi sana. Press itakuwa fupi sana ili kuzungumzia machache basi kuhusiana na swala ambalo limejitokeza siku ya Alhamisi,
Usitende dhambi unapojaribiwa, jua Mungu yupo unapojaribiwa.
taarifa ambayo ilianza kusambaa kwenye mitandao ya kijamii kuhusu kuvuliwa kwangu ubunge kama mwakilishi wa jimbo la wananchi wa Arumeru Mashariki.
Usivunjike moyo, hilo jaribu lako Mungu ameliona.
Niseme tu kwamba ninasikitika sana kwa hiki kilichotokea, na nianze kwa kuwapa sana pole wananchi wenzangu wa Meru kwa mwakilishi wao kuvuliwa ubunge.
Unapojaribiwa usitende dhambi unapojaribiwa, jua Mungu yupo unapojaribiwa.
Na sijaita mkutano huu na waandishi wa habari ili kumshambulia yeyote au upande wote ambao kwa namna moja ama nyingine unaweza kuwa umehusika
Usivunjike moyo, hilo jaribu lako Mungu ameliona.
katika hili. Lengo langu ni kuelezea umma wa Watanzania wajue hali halisi ya kwamba ni nini kilichotokea mpaka kupelekea maamuzi ambayo yamechukuliwa na kiti cha Mheshimiwa Spika Ndugai. Nimevuliwa ubunge kwa kudaiwa kutoshiriki mikutano mitatu ya bunge, yaani bunge la Septemba, Novemba na Januari na kamati zake,
Jaribu ni mlango wa kuinuliwa, jaribu ni daraja la mafanikio, jaribu ni darasa la watakatifu.
kitu ambacho hata sasa naamini bado si kweli. Naamini si kweli kwa sababu nimekuwa nikihudhuria mikutano ya bunge, na mfano mzuri nilishiriki shughuli za bunge la mwezi Septemba
Nimejifunza hilo kwa kuwa Mungu amefanya.
na nikalipwa posho za vikao na stahiki zote kama wabunge wengine.
Wakati wa jaribu watu wanakutenga, wakati wa jaribu unadharauliwa, wakati wa jaribu unajiona mpweke, hilo jaribu lako Mungu ameliona.
Na kwa muda sasa, kwa siku za usoni, na hususan bunge la mwezi Novemba na bunge la mwezi wa kwanza, ni kweli sikuwepo bungeni, lakini kwa sababu ambazo kila binadamu angeweza kuelewa na kuona uzito wake. Ni kwa muda mrefu sasa kwamba mke wangu amekuwa na complications za kiafya, na sina haja ya kuziongelea kwa undani sana, kwani ni siri kati ya daktari na mgonjwa. Ila mimi pamoja na yeye tangu tulipooana mwaka 2014, miaka 5 iliyopita, tulitamani kupata mtoto. Na ili kutimiza azma hii basi, na kwa kuzingatia complications za kiafya ambazo nimesema siko tayari kuzifafanua sana, ilitulazimu kupata uangalizi wa kiafya na kitabibu kutoka nje ya nchi.
Unapojaribiwa usilipe kisasi, unapojaribiwa usimchukie huyo, unapojaribiwa
Na kama mume ambaye niko responsible,
usitazame adui yako, wewe mtazame Mungu, umuombe rehema wakati wa jaribu.
nilazimika kusimama na mke wangu, familia yangu, na hususan katika siku za mwisho za ujauzito wake mpaka alipofanikiwa kujifungua salama na tukafanikiwa kupata baraka ya mtoto wa kike tarehe 27 mwezi wa kwanza mwaka huu 2019 nje ya nchi, nchini Marekani.
Ikiwezekana huyo anayetumiwa muombe rehema wakati wa jaribu. Mungu akikupa neema kama na matatizo, lia pamoja naye.
Tarehe 27 ambayo mke wangu alikuwa kujifungua mtoto, kesho yake tarehe 28 ndio siku ambayo shughuli za bunge Dodoma zilipaswa kuanza. Katika hili nilikuwa na machaguo mawili tu, aidha kumwacha mke wangu mahututi ili nihudhurie vikao vya bunge na kamati zake na kusaini posho, ama kukisimamia kiapo changu ambacho nilikula kanisani siku ambayo tulioana kwamba nitakuwa na yeye wakati wa shida na raha.
Inawezekana upo kwenye mateso, inawezekana
Nilichagua kusimama na familia na kusimama na mke wangu. Ninamshukuru Mungu ambaye alitujalia mtoto siku moja kabla ya kikao cha bunge la mwezi Januari kuanza.
umekata tamaa, inawezekana
Ninaamini kwamba yeyote ambaye angekuwa kwenye njia panda au dilema kama hii angechagua chaguo ambalo mimi nilichagua.
umedharauliwa, ilo jaribu lako Mungu ameliona. Inawezekana ni wakati wa mateso, inawezekana marafiki wamekimbia, inawezekana
Ningekuwa binadamu na mume mpuzi kama ningeona ni vema kwenda kukimbilia Dodoma kusaini posho ya shilingi 300,000 kila siku badala ya kusimama na mke na kuhakikisha kwamba anapata tiba na sisi tunapata furaha kama ilivyo kwa wanandoa wengine.
ndugu wamekutenga, hilo jaribu lako Mungu atalijibu.
Pamoja na kuwa na huzuni hii basi ya kuvuliwa ubunge, bila hata ya kupewa nafasi ya kujitetea ama kuulizwa na ofisi ya spika kwamba kulikoni,
Inawezekana uko wakati mbaya, inawezekana kipindi cha kuonewa, inawezekana
bado ninamtukuza Mungu na ninayo furaha ya kupata mtoto kama mwanandoa mwingine yeyote.
marafiki wamekutenga, hilo jaribu lako Mungu ameliona.
Hivyo, pamoja na kuwa kwenye changamoto hii kubwa ya kuuguza mke kwa miezi kadhaa mpaka tulipofanikiwa kupata mtoto, nilifanya juhudi za kuitafuta ofisi ya spika
Muombe Mungu, jibu lako lipo. Muombe Mungu, leo atatenda.
ili kumjulisha hali halisi. Nilizungumza na msaidizi wa spika kwa jumbe za maandishi ambazo zipo, nitawaonyesha kutoka kwenye simu yangu.
Muombe Mungu, leo atakujibu hilo tatizo lako, Mungu analijua.
Msaidizi binafsi wa spika ambaye anaitwa Saidi Yakubu, ofisi za Bunge, ambaye ni mtumishi wa Bunge. Na baada ya kuzungumza naye alinipa anwani ya barua pepe ya kiofisi ya ofisi ya spika, na akaniambia hii ndio email ambayo, hii ndio anwani ambayo spika ataweza kusoma barua yako, kwa maana kwamba ofisi itafikisha kwake. Kwa hiyo niliandika barua an email na nikaambatanisha barua ambayo mmeiona pia ikisambaa kwenye mitandao ya kijamii, na nikaitoa kwenu, na inaonyesha tarehe, na kwa sababu ilitumwa kwa email haiwezi kufojiwa, inaonyesha siku, tarehe na muda ambapo imetumwa kutoka kwenye akaunti yangu ya Gmail kwenda kwenye akaunti ya email ya spika wa Bunge Dodoma.
Anaona ya sirini shida zako, tatizo lako,
Kwa hiyo nilimjulisha spika
ana matatizo yako. Oh,
kuhusu madhila ambayo nilikuwa nayapitia na nikamjulisha
tu Baba.
taratibu zote za kiafya.